Ambao labda wengine maana nimeona hapa mmekuja na waitu, lakini nimewaita hapa ndugu zangu wanahabari, nyinyi ndio msaada wetu, nyinyi ndio mnatupeleka duniani, nyinyi ndio mnafanya mambo yetu na majambo yetu yafanikiwe. Mnafahamu kwamba kwa miaka miwili nyuma nilikuwa naandaa mashindano ya kusoma Qurani kwa watu celebrities na mastaa pamoja na wanahabari watangazaji. Mwaka wa kwanza alishinda ndugu yetu Ngoda pamoja na washiriki wengine walioshindana, lakini mwaka jana mnafahamu aliyeshinda ni nani. Bahati mbaya si yuko wapi, nitegemea awepo hapa, na akafanikiwa kwa ushindi ule kwenda Maka kwa ibada ya Umra, na tuliahidi lakini tukatekeleza. Na mwaka huu kama season 3 tutafanya tena, lakini tutaongeza wigo. Mwaka ile ilikuwa ni mastaa celebrities, lakini tutaongeza wigo na wanasiasa. Mashindano ya kusoma, sisi sio kuhifadhi. Kuna mashindano mengi yanafanywa siku hizi ya kuhifadhisha Qur'an. Kuna wenzetu wakubwa, kaka zetu wanaandaa na mama zetu wanaandaa mashindano makubwa sana kila pembe ya nchi. Sasa hivi kuna mashindano ya hasa mwezi wa Ramadhani ya kuhifadhi Qur'an. Qur'an ni kitabu kilichoshuka au kilichoteremshwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Ndio maana mtu ambaye labda hajui anauliza kwa nini yani Qur'ani mashindano mengi inasomwa sana Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, sababu ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa. Na kwetu Waislamu tumehimizwa sana tusome Qur'ani hususan katika mwezi huu. Ndio maana inafanyika hii, Waarabu wanaita misabaka ya mashindano tofauti tofauti. Sasa mimi kwa miaka hii miwili nikaona kuna kundi fulani la watu Waislamu wanafanya sanaa, wanafanya burudani, wanatangaza, lakini hawajulikani kama wao wanasoma Qur'an. Ili kufanya inspiration kwa vijana. Unajua kuna mtu mwingine akimuona star wake, hero wake anasoma Qur'ani, naye anakuwa motivated. Ile motivation inamjia ya kwamba fulani kasoma Qur'an, lazima na mimi mwakani nisome, au lazima niende madrasa nikajifunze Qur'an. Anamuona star wake, anamuona. Kwa hiyo ilikuwa lengo ni hilo, na alhamdulillah limefanikiwa. Tumeona watoto wengi sasa wanaendelea kusoma Qur'ani, lakini mwaka huu tumepanua wigo, tumesema tuwatumie na wanasiasa. Na kwa kuwa mimi niko katika kundi sasa la politicians, nikasema tuende na wanasiasa. Tutaanza na waheshimiwa mawaziri, wabunge pamoja na madiwani, hususan madiwani wa jiji la Dar es Salaam na viongozi wa vyama vya siasa. Tutayafanya kidogo katika ukubwa, tutaongeza namba. Ukiacha wale mastaa wetu celebrities, lakini tutaongeza namba ya waheshimiwa viongozi wanasiasa wa vyama vyote na wa serikali pamoja na waheshimiwa madiwani. Natarajia mashindano ya mwaka huu, sababu kama mnavyofahamu utaratibu wangu, zawadi za mshindi itakuwa kubwa, lakini nini kitakachopatikana lazima tuweke tuwe na ile mwendelezo wa taarifa. Lakini leo nilikuwa nataka tu niwape taarifa, mashindano haya yatafanyika kwenye viwanja vya Karimjee. Nafahamu Karimjee? Karimjee ni ukumbi maarufu, pengine labda ni ukumbi wa kwanza mashuhuri zaidi katika nchi hii. Hata bunge la kwanza la Tanganyika na Tanzania ilifanyika kwenye ukumbi wa Karimjee.
Na kabla hapo ukumbi ule ulikuwepo ukiwa chini ya halmashauri ya jiji, ujengwa na familia maarufu ya kina Karimjee ambao bado vizazi vyake vipo hapo. Mkiona magari haya ma V8 hayo manini, ni familia yake, wale madila wakubwa wa magari mazuri mazuri. Mimi mmoja rafiki yangu sana mashallah, wapo familia wajukuu, lakini waliojenga kumbi hizo. Kina nasikia naitwa mmoja alikuwa anaitwa Karim, si mwingine Adam, walijenga. Mwingine alikuwa nasikia speaker, mwingine nasikia alikuwa meya wa mji huu. Kwa hiyo tuachia ukumbi ule, na sasa uko chini ya milki ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mikutano mingi imefanyika. Mwalimu Nyerere amepata uwaziri mkuu. Mwalimu achana kwa rais, alikuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru kabla Tanganyika kuwa jamhuri 1962. 61 kwanza tulipata uhuru, Mwalimu akachaguliwa kuwa waziri mkuu, akajiuzuru baada ya miezi michache, waziri mkuu akawa Mzee Rashid Kawawa, naye pia yuko mbele ya haki. Baadaye Mwalimu 62 baada ya nchi kwa jamhuri akawa rais. Vikao vyote vinafanyika pale vya bunge la Tanganyika. Nchi ilipoungana Tanganyika na Zanzibar, bunge ilikuwa inafanyia vikao pale mpaka tulipoenda Dodoma, ndio baadaye tena. Lakini hata mimi napata akili kwa sababu mimi nimesoma shule ya msingi Bunge, naanza kusoma primary na nadhani mpaka namaliza mi primary ilikuwa vikao vya bunge vinafanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunaona wabunge na mawaziri Karimjee na bunge sio mbali. Michezo ndio hiyo mnacheza kwenye viwanja vya makumbusho, mkiwa mnaingia shule ya tunaingia ukumbi wa Karimjee pale. Na mimi nina historia pia, alikuja mtoto wa malkia wa Uingereza, si ndio kwa si Anne si Margaret Chasau, miaka mingi, nilikuwa darasa la 4 la 5. Mimi ndio nilikwenda kumvisha scarf na nilimvashia pale Karimjee. Kwa hiyo kwangu mashindano haya kuyaleta pale, ukizingatia mimi ni diwani ambaye ndiyo tuna own, tunaumiliki ule ukumbi, najisikia fahari sana. Kwa hiyo tutafanya pale viwanjani, na nyinyi waandishi, kwa sababu ni sehemu ya, unajua nyinyi mastar na nyinyi ni sehemu ya celebrity. Kama unajua Qurani, basi tutatoa mwongozo wa namna ya kushiriki ya mashindano. Tutafanya kwa ukubwa wake tarehe 19 mwezi wa 3 sawa na mwezi 29, yani chungu cha 29. Leo tuko cha 5. Sasa ikifika chungu 29 Kiarabu, yani Ramadhani ya 29 itakuwa tarehe 19 Machi, ndio tutafanya pale. Kila mwaka tunafanya Ramadhani ya 29. Kwa nini tunafanya vile? Kwa sababu siku ile inaitwa yaumu shaka, yani watu wanaangalia mwezi. Sababu kawaida sheria inataka mfunge ama siku 29 au 30, depend na kuandama kwa mwezi. Kwa hiyo pale mwezi 29 watu wanasikilizia mwezi muonekana. Kwa miaka miwili tumepata bahati, Idi imetangaziwa pale kwamba kesho ni Idi. Mwaka huu tunatarajia kuwa na viongozi mbalimbali, lakini nao itakuwa ni mwendelezo wa story, lakini kiongozi mkubwa, kwa sababu jambo hili tumelikuza, wenzetu wanafanya na sisi lazima kidogo tuwaige. Changamoto zipo, bwana wanavaa makaptura, wasomaji gani hao? Tumedhibiti. Hamna mtu pale amewahi kuja na kaptura, ni mashahidi. Hakuna mtu pale amewahi kuja na kierini, si kierini atavalia huko kwa mama yake au kwa baba yake, lakini akija pale taratibu ni zile zile za dini, haziruhusu kuja pale haiwezekani. Umesuka mtoto wa kiume haiwezekani. Kwa hiyo na wote wanaokuja, achana washindani tu, hata wale tunaoalika wanakuja katika mazingira mazuri yanayoendana na misingi ya dini, na kuna misingi mingine ya dini, dini zote tunaingiliana. Yaani wanajitahidi kufuata maadili ya Qur'ani na maadili ya dini, na tutaendeleza kusimamia. Hata jana nilikuwa Crown pale, nikawa namwambia kwenye mashindano yale, nikawa naambia maneno alianza mashindano yanafanyika mwezi wa Ramadhani na hivi na hivi. Ni kweli wanachokisema. Wakati mwingine tunafanya matendo ambayo Hayalingani na uzito wa mwezi. Lakini mwaka huu nimefurahi, jana nimeenda pale Mikocheni, nimeona mashindano mazuri, hakuna mbwembwe. Huwezi kufanya mashindano ya mpira watu wanakuja na vimini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, haiwezekani, haiwezekani. Waliokuwa wakilalamika walikuwa na hoja, lakini mwaka huu alhamdulillah, pale jana ilikuwa fantastic, watu wamejitanda. Ndio hata nchi za Kiarabu kwa mfano, ukienda Dubai mwezi wa Ramadhani, shekhe, hatari. Usiku panapigwa ndiki tu katika viwanja vidogo vidogo kama vile vya jana pale, viko chungu mzima, vimezaga vimetapakaa mji mzima. Watu wakishamaliza tarawih tu panapigwa mechi za watu 7 7, watu 5 5, watu 11 11. Kwa hiyo cha kufanya hali ni kile kile tu ambacho baadhi ya nchi ambazo zina mlaka mkubwa pengine na Uislamu zinafanya. Muhimu ni kuzingatia maadili. Watu washamaliza swala, watoto wa kike wakija wamejistiri, basi mengine haya tumuombe Mwenyezi Mungu atusalimu salama tu. La pili ni kuhusu kufungua Kariakoo. Nafahamu kulikuwa na kampeni kubwa ya kuifungua Kariakoo. Kariakoo sasa imefunguka ndugu zangu, si kwa kiwango cha 100%, lakini kwa sehemu kubwa imefunguka. Shukran sana kwa Mheshimiwa Rais ambaye katuagiza au kaagiza mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam zijipange na tupangane. Mheshimiwa Rais alitumia neno kapanganeni. Nani machinga anakaa wapi? Mfanyabiashara mkubwa anakaa wapi? Boda boda anakaa wapi? Mama lishe anakaa wapi? Mwenye guta atakuwa wapi? Ndio kazi aloielekeza kiongozi wetu mkuu wa nchi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Dar es Salaam. Lazima tuwape kongole, wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kupanga. Kwa hiyo tunaendelea kupangana Kariakoo. In next few days hakuna mtu ambaye tena atasema mimi siwezi kuja Kariakoo kwa sababu kuna msongamano, siwezi. Hakuna. Kila mtu atakaa katika mahali anapostahili. Wote tutapata riziki. Kuna wafanyabiashara watapata riziki, wamachinga watapata riziki, wafanyabiashara wenye maduka watapata riziki. Maduka yao tena mbele hayatakaa watu kuziba, kwa sababu nao walikuwa na kilio chao. Makaro, mifereji ya maji taka, mmejua kazi tulioifanya. Tulipoingia tulisema hii ndio jambo la kwanza tulipochaguliwa tu, na tumelianza vizuri kweli kweli. Na nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kakaangu Elihuruma na watu wa DAWASA wametusaidia kweli. Kariakoo sasa hivi ile ukipita Kariakoo ilikuwa hivi haipo, na ikitokea tu haraka haraka tunawahi. Na mimi kwa kutaka hili jambo nilisimamie kwa ukaribu, nimehama Masaki, muacha kule, nimekuja site, yani naishi site. Yale matatizo changamoto za Kariakoo nizifilmi mwenyewe kwetu Kariakoo, lakini katika kutafuta maisha unakwenda huku bara unakaa huku, nimeondoka ili zile changamoto, si mifereji ya maji taka, si wamachinga, si bodaboda, nizifeel tabu zile zinazopata watu, malori ambao wanapaki tu wakati mwingine barabarani bila sababu. Sasa tunaanza kuiondoa, tunaifungua. Lengo letu ni kila mtu afaidike. Labda nyinyi hamjui, niwaibie siri. Kariakoo, ndugu zangu, ule mzigo unaoingia pale na mameli kutoka nchi tofauti tofauti pale bandari ya Dar es Salaam, over wanasema 40% ya mzigo wote unaotoka bandari ya Dar es Salaam, 40% unaingia Kariakoo. Yaani uone uzito wa Kariakoo. Yaani mingine inaenda Kongo, mingine Zambia, mingine Malawi, mingine inaenda mikoani, lakini 40% ya mzigo wote. Na hii kaisema manager wa bandari Dar es Salaam Abed Gallus kaisema very clear 40%. Yani uone how Kariakoo is big. Kwa hiyo mimi sio diwani wa Nyampipi.
Yaani 40% ya mzigo unaotoka bandari ya Dar es Salaam unakuja Kariakoo. Kariakoo kwa umuhimu wake kuna, yani ni mkoa wa kikodi. TRA wametuwekea kuna mkoa wa kodi wa Kariakoo. Hakuna mkoa mwingine wa kikodi nchi nzima hii ila Kariakoo. Tunaingiza a lot of money kwenye mji huu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo lazima kuwe na uspecial fulani hivi, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameagiza watu tukajipange, kila mtu atumie hiyo fursa ya kibiashara iliyopo pale, bila kuwasahau watu muhimu sana wa kazi. Wakati mwingine tunazungumza biashara, machinga, bodaboda, mamalishe, kuna watu wamelea ile Kariakoo hiyo. Kabla hizo biashara kuanza kustawi, kulikuwa na wakazi wamekaa pale kwa vizazi na vizazi na vizazi. Sababu Kariakoo pamoja na sifa zote nilizozitaja ndio kata kongwe zaidi katika Dar es Salaam. Yaani ule mji wa Dar es Salaam ulianzia Kariakoo, huku Kivukoni, Kisutu, ndio Dar es Salaam. Zamani maeneo mengine yote yalikuwa mapori tu. Yote hayo, yote mnawasikia, yote. Mwisho mji ulikuwa pale Ilala kidogo Magomeni, ulisogea sogea. Lakini Kariakoo ni kata mama. Kwanza kongwe, kibiashara ni kata ambayo inaingiza mapato mengi. Ndio maana TRA pale ni mkoa kabisa, kama ilivyokuwa mkoa mwingine Rukwa, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Singida. Kariakoo ni mkoa kikodi, ni mkoa. Sasa kuna jamii hatuhitaji taji sana, lakini hii ambayo imebeba dhamana ya Kariakoo kwa miaka, wakazi nao wana haki zao. Tuko tunalia wakati ule, mmekumbuka gorofa lililoanguka. Lile gorofa limeua makumi ya watu. Kuna gorofa likaungua moto wakati wa kampeni. Mimi nikaja nikasema, ndugu zangu, hatuwezi kuendesha nchi yetu hivi. Fikiri yule mkazi kule anayekaa juu gorofani anatokaje pale asubuhi kupeleka watoto wake shule, kama chini hapo kuna mameza, kuna maguta, kuna bodaboda, hakuna hata nafasi ya kupita. Kwa hiyo tukawaambia viongozi wetu, alhamdulillah, mimi namshukuru sana DC, tumeenda naye bega kwa bega, ndugu yangu Pogolo, bega kwa bega, bega kwa bega, kuhakikisha kwamba tunaifungua Kariakoo. Leo ili ambulance inaingiaje Kariakoo? Ilikuwa haiwezekani, nyinyi mashahidi. Si mnaenda kufanya kununua pale bidhaa, unaweza ukaingiza ambulance. Haya, mgonjwa kule au mzazi anataka kujifungua, tutamtoaje kule juu gorofani aje kwenye ambulance bila kuifungua Kariakoo? Kwa hiyo kinachofanyika sio kwamba kuna kundi tunaenda kunaona baadhi ya mitandao, yani kama vile msio watu hafukuzi, hafukuzwi machinga, hafukuzwi, hakuna atakayeondoka Kariakoo kwa maana ya kufukuzwa, lakini lazima tujipange, mitaa ipitike, lazima. No way kwamba mji unakuwa hivi. Sisi tunasafiri safiri kidogo, alhamdulillah, tunaona miji ya kibiashara ilivyo. Kwa hiyo hii dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kututaka tujipange, ambayo kusema kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mbunge wetu, sisi tuna bahati mbunge wetu sasa hivi ndio spika, wamekubaliana na wanaonyesha nia ya kusaidia watu wa Kariakoo, jamii ya watu wa Ilala, jamii ya watu wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, la mwisho katika hili, hizi nchi hizi za jirani zetu, Kongo, Sudani Kusini, Malawi, Mozambiki, sijui nchi gani nyingine, Burundi, Zambia, wafanyabiashara hapa ndio sehemu yao, ndio hub yao Kariakoo. Kariakoo ile chini mnaiona, acheni na ile juu mnaona ile magorofa. Chini kule kuna magorofa matupu kule chini, magodown. Ndio maana nyinyi ndio huyu aje anatongopea 40% ya mzigo wa bandari. Kariakoo ni mji, yani ni mji ndani ya mji. Yaani kuna Dar es Salaam afu kuna Kariakoo. Sasa 40% Ya mzigo unaotoka bandari ya Dar es Salaam unaingia pale Kariakoo. Ndio maana wafanyabiashara hizo nchi zote wanakuja pale Kariakoo. Kwa hiyo tutaendelea kujipanga, tutaendelea kuwekana sawa. Katika wiki chache zijazo itakuwa imefunguka yote, awamu kwa awamu. Hatapigwa mtu kofi, hatafinywa mtu, hatadhulumiwa mtu, hataonewa mtu. Yaani maana ya kuwa kiongozi ni kuwa karibu na watu, lakini wasionee watu. Hawa machinga pia nao ni watu, lazima tuwape haki zao. Waendesha bodaboda watafuta riziki zao, tuwaweke tu bwana, nyie bodaboda mtakuwa mnapaki hapa, kwa sababu bodaboda wale siku hizi wapokea, unajua mawinga, kachukua mzigo duka fulani, peleka sehemu fulani, sio bwana, anakuja anachukua mzigo anaondoka. Lakini sio kwamba haiwezekani. Malori lazima yawepo, lakini kwa utaratibu gani? Maguta lazima yawepo kwa utaratibu gani? Kwa hiyo tunaendelea kujipanga. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, hili nimetumwa na watu wa Kariakoo niliseme. Hasa yangu alikuwa hayo, najua na nyinyi mna yenu. Sasa leo sio siku yake, leo siku yake ni hayo mawili. Mkanitangazie mashindano yangu, mnanisaidia. Mwaka jana mmenisaidia sana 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 sana, mli hype. Na mimi mwenzenu, mimi nimetokana na nyinyi, mimi nimekaa kwenye industry hii sasa huu mwaka wa 25 26. Kwa hiyo mimi mwenzenu, wengine hamjazaliwa, mimi nipo. Mwaka 2000 kuna watu hawajazaliwa. Lakini mwaka 2000 ndo naanza kazi pale Radio Uhuru. Kwa hiyo mimi kaka yenu mkubwa wenu, mnisaidie. Haya mashindano yakifanikiwa, mmefanikiwa nyinyi. Na nini nasema bwana, sisi waandishi pia tuna mashindano yetu bwana. Tuna mashindano yetu. Ni sehemu yangu. Kwa hiyo naombeni mnisaidie, lakini pia muione Kariakoo ni yenu. Msiogope. Na kuna fursa pale nyingi. Mje kutumia hizi fursa. Acheni kukaa tu kila siku umebaki na kamera tu, kila siku kalamu. Na nyinyi tafuteni fursa za kibiashara. Ndugu zangu wanahabari, msikae tu mkaendelea kupiga mark time kila siku mnaajiriwa tu. Hapana, hapana. Mimi nafurahi kuona na nyinyi mnanyanyuka kimaisha, na nyinyi mnatafuta fursa zilizopo kujiendeleza kimaisha. Msitegemee maisha yale yale kila siku utabaki pale pale. Hapana, hapana. Lazima mtumie fursa. Kuna mikopo ya vijana, kuna mikopo ya walemavu, kuna mikopo ya kina mama. Muitumie. Muitumie kweli kweli. Yaani ipo mikopo. Mimi unajua zamani nilikuwa wakati mwingine wanasiasa wanapiga porojo. Na nayaona yale mafungu ya mikopo. Mimi si niko kwenye vikao ya halmashauri ya jiji, naona hili hapa fungu, hili hapa la mkopo, hili hapa. Wakiangalia vijana hawajajipanga. Tena yako mikopo ya vikundi, na kwa sheria sasa hivi hata mtu mmoja mmoja, ili mradi wewe umejipanga tu kwa mujibu wa kanuni, unakopesheka. Kuna 10% ya mapato yanakwenda kwenye mikopo inayohusu nyinyi. Lakini hapa wallahi nikiwauliza nani hapa kajiunga kwenye kikundi cha hamna hapa. Hapa hamna. Hapa nikiwauliza nyinyi, mna online media chungu mzima. Mmeenda kuomba mikopo mkajimobilize, mkakaa mkasema sisi tunaweza tukaombe mkopo. Hakuna waandishi mko zaidi ya 100. Lakini ukimuuliza mmoja mmoja, wewe umeomba mkopo, 10% ipo kwenye manispaa yako unaoishi. Acheni uoga. Mikopo ile sio kwa ajili ya watu fulani, na nyie inawahusu. Sawa? Haya, niulizeni maswali. Najua mna maswali mengi lakini sitajibu. Ningependa maswali yanayohusu hii mada nilokuwa nazipiga.
Tuanzie hapo hapo Kariakoo, Haji Manara.
Yes.
Ukiwa diwani umeliongelea vizuri sana, lakini kuna minong'ono iko chini kwa chini baada ya hili jambo la kuhamisha, la kupanga sawa kuhusu machinga na utaratibu mzuri wa watu kuingia. Kuna watu wanalalamika ya kwamba yapo malori ambayo hayaruhusiwi kuingia kule, yani hayafuati taratibu, yanavizia ila ni mida fulani hivi yanaingia, kwa sababu kuna watu wanachukua chochote kitu alafu wanaruhusu yale malori kuingia, aidha kushusha mzigo au kupakia mzigo kinyume na taratibu. Sasa sijajua kama hilo bwana diwani limekufikia na ulikuwa umelitoleaje ufafanuzi.
Wallahi katika jambo niwaambie mimi bwana, katika mtihani nilionao ni haya malori. Kwanza wafanyabiashara, unajua hawa matajiri wote wakubwa wa nchi, kila unamsikia huyu tajiri yupo Kariakoo na interest, aidha kwa biashara ya majengo au biashara kama hivyo za malori na nini.
Kila mfanyabiashara unayemjua wewe yeyote yule mkubwa yupo Kariakoo. Na wengine ni rafiki zangu, wengine ni mabosi zangu. Sasa nimejaribu kuzungumza nao. Tuna malori pale yanazidi uzani. Barabara zetu zile hazimudu kupokea mizigo mizito ya tani 40, tani 30 hatumudu. For the future, kwa sababu tuna mapato mengi tunaingiza, na kwa sababu kuna biashara kubwa inayotoka bandarini kuja Kariakoo, lazima sasa tuanze kufikiria kwenye zile main roads za Kariakoo ziwe za zege. Tuanze kufikiria, sijasema tutajenga mwaka huu. Yaani ianze kuingia katika ubongo wetu huko mbele ya safari. Sababu hebu ngojea, 40% ya mzigo wa bandarini unakuja Kariakoo. Kwa sasa hivi ukisema uzuie labda juzi nilipambana kweli na makontena. Mmoja ya bosi wangu mkubwa kabisa akanipigia akasema, we mtoto we nazuia lori langu. Nikacheka nikamwambia, ndo nitafanyaje bwana, niko kazini. Lakini hebu tuwe sasa realistic. 40% ya mzigo unakuja pale. Ukiingiza vile virukuu itachukua miaka mingapi? Container la 40 feet kuingia pale itachukua miaka. Watu malalamiko ya wafanyabiashara kutopata mzigo wao kwa wakati sasa yatakuwa mengi sana kuliko ilivyo sasa. Kwa hiyo wakati huu tunazikabili hizi changamoto, tuje na majawabu ya muda mfupi, lakini future yetu ituelekeze sasa. Unajua mji wa Kariakoo kama nilivyojitapa nao na kujinasibisha nao, hauwezi tena kuwa sawa na mji mwingine au kitongoji kingine. Barabara ya lami ya Kariakoo uzito wake haiwezi kuwa sawa na barabara inayojengwa kwenye kata nyingine.
Lakini diwani waliwahi kushauri kuhusu reli kwamba kwa nini hawajatengeneza mipango mizuri kama wameweza kuweka SGR kusiwe na reli inayotoa mizigo direct kutoka pale bandarini kuleta pale ambapo labda ni behewa tu zinaingia hata tatu, lakini zinarahisisha.
Mdogo wangu, hizo ndo akili za kikubwa, yani hizo ndo fikra. Ndo fikra ambazo sasa sisi tuliopewa dhamana tunatakiwa tukazipiganie. Mimi nakuhakikishieni kitu kimoja tu. Tuna mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, tukimtumia vizuri Kariakoo licha kwamba itafunguka, lakini anazo plan. Anazo plan. Juzi nilikuwa na mahali nikakuta, mimi pia ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji. Mipango miji pamoja na ujenzi wa barabara, haya mipango miji na mazingira. Nikakuta barabara inajengwa ya lami, mifereji hakuna. Nikamwambia haiwezekani. Yaani hatuwezi kuwa tuna plani ya kujenga barabara bila mifereji. Barabara hii baada ya muda wa mwaka inakufa. Mtaani kwangu mimi nilipozaliwa imepigwa lami fresh kabisa. Namshukuru halmashauri ya jiji na mheshimiwa mbunge Zungu. Lakini hakuna mifereji. Maana yake nini? Baada ya miezi 6 ile barabara inaharibika, inabidi tena Mama Samia aelekeze hela nyingine zitoke ijenge barabara, which is totally wrong. Tunapojenga barabara, nimwambie watu wa TARURA, lazima kuwe na budget stahiki ya mifereji. Otherwise tutakuwa tunafanya time kila siku tunajenga barabara tu, tunajenga barabara. Hela nyingi inatoka kwa ajili ya barabara. Barabara peke yake zinachukua hela nyingi ya mapato ya halmashauri ya jiji na serikali kuu. Sasa tumsaidie Mheshimiwa Rais. Hilo unalolisema la reli, jambo jema, na tupeni time. Tupeni time, lakini nakuhakikishia huu mji kuna kelele kelele unaziona mitandaoni siku hizi na kwa kidogo nasema wacha, lakini in next 2 years Dar es Salaam ukichanganya na ile mradi mkubwa unaojengwa ule wa kutoka Jangwani, wa Jangwani ule ambapo pale tunajenga na uwanja mzuri pale Young Africa tunajenga kitu pale kali, kanihakikishia anapeleka kitu pale si cha kawaida. Kutakuwa na Dar es Salaam itabadilika. Dar es Salaam itabadilika, na kwambia ndani ya miaka miwili ijayo, ombeni uhai. Hakuna uchaguzi rahisi wa nchi, uchaguzi mkuu rahisi kama 2030. Rais atakayekuwa mgombea wakati huo wa Chama cha Mapinduzi anakuwa anapeta tu, anaonyesha miradi tuliyofanyika na anatoa ahadi Ndio hiyo faida. Leo watu wanamsema sema Mama Samia wataona haya baada ya miaka mitatu ijayo. Dar es Salaam itakuwa ni kitu kingine. Najua hii mtakatakata hii nitakuwa muipeleki sana. Hii mtaikatakata, lakini huo ni ukweli. Na kuhakikishieni baada ya miaka mitatu minne ijayo Dar es Salaam itakuwa ni kitu kingine. Unajua zamani nilikuwa nakihadithiwa sielewi, sasa hivi naiona ile project zilizokwenda, hiyo ya reli na miradi mingine mikubwa mikubwa. Wale watu tunafanya kikao pale Millennium Tower, Benki ya Dunia na wale wenye mradi wao, acha Dar es Salaam ile bonde ile Kigogo, si Moscow ile nini Kinondoni kwa kina Mkenge, ni Europe itakuwa na zaidi ya Europe, ni Europe na hela ipo, watu wameshalipwa, wamebaki wachache sana, wote kutokea Kigogo, Mchikichini, Ilala, Jangwani, Kariakoo, Magomeni Mzimni, Kinondoni Moscow, watu wamelipwa billion of money. Pale panakuwa ni mji mwingine wa kihistoria. Ndio maana naambia nyinyi vijana, anzeni kujipanga, msiache hizo fursa. It's your time now. Inakuja mji wa kisasa pale, mmekaa tu kila siku utakuwa kazi yako kamera, unakaa Kiburugu, haiwezekani. Kila siku mtakuwa mnaishi Kiburugu mpaka lini? Au Nyanturumbi, haiwezekani kila siku mnakaa Nyanturumbi tu. Mwanze kujipanga sasa kuvamia hizi fursa.
Hapo hapo Haji umeongea vizuri sana. Nataka maswali mawili muhimu kwenye hayo maongezi hapo hapo.
Ya Nyanturumbi au?
Kuhusiana na namna ambavyo jiji la Dar es Salaam umesema litapokuja kubadilika kimuonekano na kimaendeleo, lakini ukiwa kama diwani ambaye pia unashiriki kwenye vikao vya kwenu vile vya kuongelea jiji, manispaa na vitu vingi, bado miradi mingi inalalamikiwa kuchelewa, na kwa baadhi ya interviews ambazo viongozi kama waziri wa ujenzi ambaye alishawahi kuzungumza hapo nyuma, tunaona kandarasi nyingi za ujenzi wa barabara za jiji hili zilitakiwa hata nyingine kukamilika au kukabidhiwa baadhi ya kazi toka mwaka jana, lakini mpaka sasa hivi wananchi sijui kama mmewapa taarifa au mnawatetea kwa namna gani kuliona jiji lina hiyo miradi ya ujenzi inaenda haraka haraka. Kumbuka meya tunafahamu ni msanii, waliwahi kutoka kipindi fulani wakaenda nje wakisema wanaenda kushoot video nje kwa sababu hapa ndani mazingira kidogo ni changamoto na nini. Sasa amepata nafasi hiyo akiwa kama meya, lakini wewe uko kwenye baraza, mnasaidiaje wananchi kwenye hilo kuhakikisha miradi sawa tunaiona inakamilika kwa wakati ili kuepusha foleni, usumbufu, watu kuiona jiji halivutii ili wakaweza kuwekeza haraka. Lakini la pili hapo hapo umegusia ishu ya gari walikunong'oneza anafanya kitu kikubwa sana pale Jangwani kwa ajili ya kutengeneza uwanja wa Yanga, lakini kelele zilizoko mtandaoni, wewe sio Yanga damdamu. Sasa kutusaidia kujibu hilo, na mpaka unaweza kukaa na kiongozi kama yule ambaye amekuza klabu ya Yanga akakwambia yoyote, unatuambiaje?
Sasa ngoja kwanza nijibu hili la kwanza. Ni kweli kuna miradi inasuasua hasa ya ujenzi wa barabara, si kwa sababu ya serikali, basi haijapewa pesa. Unajua, nimegundua mimi nafanya utafiti wangu, hawa wakandarasi wengi, sio wote. Mfano, anatakiwa alipwe bilioni 16. Anachokifanya yeye akishalipwa ile hela bilioni 10, anaenda kukamilisha miradi ya nyuma au anaipeleka katika miradi mingine. Anavizia mradi mwingine ili ile 10 aikave hapa, kama analea mtoto kwenye chungu hivi. Lakini umeona kasi na nidhamu ya kazi ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, rafiki yangu, ndugu yangu, bahati nzuri naye ni mwana Kariakoo mwenzangu, ndugu yangu Ulega. Umeona alichofanya kule kwenye barabara ya mwendo kasi. Umeona mkuu wa mkoa anachokifanya. Si wakandarasi wote wanatimiza malengo ya serikali. Kazi yetu sisi ni kuwasukuma hawa viongozi wetu waliopewa dhamana kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati. Kaka, mimi mwenyewe ni mhanga wa foleni. Yaani mimi kutoka hapa Serena kuelekea let's say Kariakoo, basi ile tu msongamano ule, kama nakuwa naumwa hivi, mimi mwenyewe naumia na watu wengi wanaumia. Na najua mji mkubwa kama huu foleni haziwezi kisha kuisha kwa 100%, lakini angalau katika baadhi ya maeneo zipungue. Na niwashukuru sana, sio tu mamea wote wa manispaa. Hapa tuna manispaa ngapi? Ni jiji, tuna Temeke, tuna Kigamboni, tuna Kinondoni, tuna Ubungo.
Pamoja na wakurugenzi wao wanafanya kazi kubwa sana, na mabaraza yote ya madiwani. Licha ya kwamba tunaenda kuifungua Kariakoo, lazima tufungue mji. Unajua shida ambayo nadhani huko nyuma ilikuwa inatukabili na sasa hivi kidogo inaanza kupungua, hatukuwa na barabara nyingi za kuchepuka. Ukiwa zamani unaenda Mbezi ni Bagamoyo Road we mpaka mwisho, au baadaye kachomeka Mwai Kibaki. Lakini sasa hivi unaweza ukapita Mwai Kibaki, ukapita Shoppers Plaza, ukaingia kushoto, ukaingia ndani kwa ndani, ukaja kutokea Clouds. Clouds ukaenda kule mbele, kuna sehemu unachepuka. Zile barabara za michepuko ndizo zilizosaidia sana nchi nyingi kupunguza, hasa miji mikubwa kupunguza mafoleni. Lakini pia haya ma flyovers yamesaidia sana na yanaendelea kusaidia sana. Na nimeona mikakati ya serikali kuongeza idadi ya flyover. Zipo katika manifesto ya 2025-2030. Kafuatilieni muone miradi itakayokuwa ili 2030 mtuhoji, mbona hii msema mtajenga, mbona hii msema mjajenga, mbona something like that. Nikuhakikishie, licha ya kufunguka kwa Kariakoo, Dar es Salaam inaenda kufunguka. Hii ndio jiji la kibiashara shekhe. Dodoma ni mji mkuu, ni maamuzi yaliyofanyika kihalali toka enzi za utawala wa Mzee Mwinyi, ya Mzee Nyerere, yameenda vizuri na wote tunaiona Dodoma ilivyovutika, lakini jiji kuu la kibiashara nchini Dar es Salaam, kote yote ile ndio Dar es Salaam, ndio kila kitu. Dar es Salaam ndio kila kitu, na Kariakoo ndo Mama Samia siku alisema pale Kinyerezi, Dar es Salaam ndio yenye Ikulu, Kariakoo ndio yenye biashara kubwa. Kwa hiyo kuna mambo lazima yabaki Dar es Salaam. Mimi niwaombe wenzangu na niendelee kuwaomba waendelee kufanya kazi kwa ajili ya kusaidia nchi yao, na alhamdulillah kazi inafanyika. Sasa swala.